Wa masuala ya kabumbu Zuberi Mkalaboko, tunaenda kuzungumza mambo mbalimbali yanayoendelea. Kwanza Zuberi Mkalaboko, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu awasaidie.
Mungu anasaidia ukweli.
Tuanze hapa kwa hichi ambacho kinachoendelea TFF na baadhi ya virabu vyetu vikubwa, pengine kuvilea kwa asilimia kubwa ndio vimesababisha haya yanayotokea, kuvidekeza.
Inaweza kawa sawa lakini isiwe sahihi. TFF viongozi wasiache kuuguza na kumlaumu mgonjwa.
Wasiache
Kuuguza na kumlaumu mgonjwa. Kwa sababu TFF wanaacha kuuguza, wao wanamlaumu mgonjwa.
Kia ajabu Mkalaboko.
Ambaye tuweza kusema kwa sasa ni Young Africans ambao wako nao kwenye mzozo huu. Tumesema sana, lakini yote hii ni tabia ya kuacha kuuguza na kumlaumu mgonjwa. Mgonjwa akiwa anaumwa atafutiwe dawa, apewe, apone. Na dawa ndio inadhibiti maradhi. Matokeo yake kama ataumwa atakuwa ugonjwa mwingine, lakini bahati mbaya wao hawauguzi, wanamlaumu mgonjwa. Huyu analeta malalamiko, hujasikiliza malalamiko, unaona kama ni mtu wa kumpuuza. Ndio inafanya maneno yanakuwa mengi, kelele zinakuwa nyingi, kila siku tunajadili jambo hilo hilo, na bahati mbaya wanaotakiwa kulitatua na wao nao wanalalamika. Kwa sasa tunakuwa kama jamhuri ya malalamiko. Hao TFF ambao tulitegemea watatupa dira ya kulitatua nao wanalalamika. Baada ya kututatulia tatizo wanakusanyana kuanza kuzungumza mambo ya mafanikio wakati kuna shida. Pindi ambapo unakuwa na tatizo mnachukua na njia za kutatua tatizo. Sasa hivi kila mtu anajitahidi kutafsiri nani mwema, nani mbaya, kutafuta nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi. Hizi ni namna ambavyo mtu baada ya kuuguza mnalaumu mgonjwa. Sasa tatizo liko wazi, yapo malalamiko kuhusiana na kilichotokea, lakini tulikuwa tunatamani kuona kwamba baada ya kile kilichotokea tunapata practical solutions. Nini ambacho kinakwenda kuwa suluhu ya hili tatizo ambalo limetokea. Bahati mbaya hicho si jambo ambalo linatazamwa na kusuluhishwa, isipokuwa kila mmoja analalamika tu, viongozi wanalalamika na tunaona kushabikia watu wanaolalamika, sisi tunafikiri ni utamaduni mzuri. Hayo ni mambo ya Simba na Yanga kwenye michezo yao, lakini kushabikia tatizo kwa kuchagua upande sio kitu kizuri.
Kulalamika.
Na bahati mbaya nao viongozi wameingia kwenye mkenge, wale wanaowakosoa kwao ni maadui, wao wanaoshangilia wanaona ndio watu wao. Sasa tukianza kutengeneza taifa la namna hii, tunakuwa tuna taifa ambalo mambo yetu yanakuwa hayana suluhu. Sasa hiki ni kitu kibaya sana kwenye mamlaka kama hii ya mpira ambayo kila mmoja anaitegemea na kwa kudhani itatupa suluhu dhidi ya Young Africans ambao ni sehemu ya watoto wao kwenye mpira wa nchi. Kubeza, kupuuza, kuona kwamba nini hiki sio tabia za watu waungwana. Watu waungwana wanatakiwa mambo yanapotokea yanasawazishwa na malizika.
Kweli
Of course kubeza, anaweza kabeza mtu yoyote, lakini wale ambao mna mamlaka na mambo muyamalize. Kinachoendelea sasa hivi, kama hawako tayari kuyamaliza haya mambo, kila mmoja anataka kujiona yuko sahihi. Ndio tatizo.
kila mtu anavuta kwa
Kila mmoja anataka kujiona yuko sahihi. Yanga wako sahihi, TFF wako sahihi, bodi ya ligi wako sahihi. Ndio maana kila mmoja anataka kujieleza kwa umma, kutafuta public sympathy kwamba yeye yuko sahihi sana. Hapana, tatizo likishatokea kama hili ambalo kiuhalisia linatokana na mambo mengi, lakini kubwa zaidi ya yote ni kwamba hatusimamii utaratibu tuliouweka. Ndio maana kwa mara ya kwanza na ndio nchi ya kwanza nasikia duniani watu wanajadili busara sana kuliko taratibu tunazojiwekea. Tungekuwa tuna busara, yani wanajadili busara sana kuliko taratibu tunajiwekea.
wanajadili
Yani kama katiba ya Uingereza ambayo haijaandikwa. Yani sisi tunajadili busara sana kuliko ambayo ni written constitution. Tuna vitu tulivyoviandika bado tuvifanyie kazi, tumegeuka kama katiba ya Uingereza, busara sana kuliko taratibu tulizojiwekea. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hatuwezi kusimamia taratibu, ndio maana tunapenda busara. Lakini sisi shida yetu sio busara. Sisi shida yetu ni hekima ambayo ndio inaweza kusimamia uadilifu, haki, wajibu.
Hekima.
Sasa haya yote hayatokei kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tumeamua kumlaumu mgonjwa baada ya kuuguza. Kwa viongozi wa TFF, bodi ya ligi wameamua kumlaumu mgonjwa baada ya kuuguza. Mgonjwa kaja atibiwe, auguzwe. Young Africans kaleta malalamiko yake, aambiwe ya kweli au ya uongo.
Mkalaboko, kwa nilinukuu speech ya Wallace Karia kwa kutuhukumu vyombo vya habari vya Dar es Salaam kwa kile kitu ambacho kinachoendelea, yuko sahihi au anazidi kuteleza au kujipalilia makaa ya moto kwa ile?
Kwanza sitaki niseme kavihukumu vyombo vya habari. Ni kwamba hapendi kukosolewa. Unajua ni rais wa mpira, kiongozi wa mamlaka ambayo kila mmoja anaiangalia. Sasa ukitaka usikosolewe, uza ice cream.
Ukitaka
Usikosolewe, uza ice cream lambaramba. Lakini ukishakuwa kiongozi eneo lolote lile, watu wanakutazama kwa macho mawili. Wapo wanakutazama uko sahihi, wapo wanakutazama uko sahihi. Sasa si wajibu wako wewe kuwathibitishia watu uko sahihi sana.
Lakini sio wajibu wako kusema kwamba hauko sahihi. Unachotakiwa kufanya ni kusimama kwenye misingi tu, kwa sababu watu hawalalamikiwi Wallace Karia kwa tabia zake. Ni kwa sababu tu wanadhani mamlaka aliyokuwa nayo na kinachoendelea kuna kitu kitakuwa kitoke kutoka kwake. Bahati mbaya hakijatoka kile kilichotarajiwa. Kilichotarajiwa sio kuwaridhisha Young Africans. Kilichotarajiwa ni kuwa na yale majibu yenye dira ya taasisi na kanuni zake, kwa sababu hata chombo kinachosikiliza madai sio Karia. Viko organs zimetengenezwa kikatiba na kanuni ziko pale, kamati ya maadili ile, kamati ya rufani na kamati ya kuna kamati ya maadili, kamati ya rufani na kamati ya nidhamu, ambako mambo mengi yanapita huko kwa michakato ambayo wamejiwekea wa TFF. Sasa kujibu tu jambo kwa jumla linaleta madhara, lakini nayo itokee kwa bahati mbaya, inategemea kwenye taasisi wale wanafanyaje kazi. Sasa huko hatuwezi kwenda sana, ila isipokuwa yeye Karia watu wanamhoji na kulalamika, ni vile ambavyo kama baba kwenye nyumba apuze madai ya mtoto ama aseme sikusikilizi, wewe ni mtukutu, ndio inaweza kaleta maneno mengi kwamba baba ana upendeleo ana nini, kwa sababu moja kitu ambacho kinaumiza sasa hivi ni kwamba Simba kama walisikilizwa maombi yao ya tarehe 7 usiku walisikilizwa na yakafanyiwa kazi, na baada ya kufanyiwa kazi hawa wengine wakaona yale hayako sahihi, nao wameomba ya kwao.
Simba walisikiliza.
Sasa kufanyiwa kazi kuna namna mbili, ima kwenda kama ulivyoomba ama tukajadiliisha kwamba ulioomba hayana mashiko. Sisi tumeona mara nyingi wanapeleka kesi TFF na wanashindwa, wakati mwingine wanashinda, kwani wakishindwa wanalalamika, si wanakausha ya Morrison. Kwa hiyo sasa hoja ilikuwa baada ya kuletewa madai ilikuwa wayafanyie kazi, ima kama wanakubaliana na kanuni aseme kanuni iko sawa, kama endako. Lakini sasa kusema kwamba haya bwana, kwani viongozi wao nao wajiuzuru, tayari mnaonekana wote mnatupiana vijembe, ndicho ambacho kimeleta maneno mengi. Sasa kwa media kusema media kazi yake sio kasuku, kwamba unacha sio kasuku, media sio kasuku.
Kazi yake
Nafikiri dhana ya media imekufa. Media sio kasuku. Na ukiona mwandishi wa habari kasuku, anaweza kawa anaikwamia tu na ukasuku wake hapo kwamba unachosema wewe ndio tupeleke huko. Media imetoka huko. Media na agenda setting, kuna wakati mwingine na criticize, na raise issues, na imehama, imekuwa ni chombo ambacho kinaseti mambo mengi. Kwa hivyo kukasirika media eti kwa nini wewe ulichosema imeibua jambo lingine? Kwa sababu linaibua jambo lingine kwa kuangalia namna gani umezungumza. Nadhani ni eneo hilo la kuliona. Lakini kufuatilia anachokisema Karia, hatufuatilii kama yeye Karia, anafuatiliwa kama rais wa TFF. Sasa kama lolote atalisema tofauti na mamlaka yake wa mpira, watu watakuja tofauti, mbona anazungumza kama sio mtu wa mamlaka mpira?
baba wa mpira.
Kwa hiyo wala sio kitu kibaya, lakini pia kuna mahala media zinasaidia watu kujirekebisha. Ndio maana kuna wakati inatajwa kama iwe sehemu ya muhimili wa nne wa dola, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ya majukumu ya media. Kwa hiyo ukidhani wewe media inayokukosoa ni adui yako, inabidi uangalie usifanye unachokosolewa. Hamna media tutoka asubuhi amke tu hapa inamsema mtu. Mbona mwezi uliopita tukasema TFF? Hatuwezi. Lakini yameibuka masuala ambayo yanafanya tuhoji, yanafanya tuibue masuala. Sasa sio uadui, ni kujaribu kufuatilia mambo kulingana na vile yanavyotendeka. Nadhani iliko mahala TFF wanajua nini cha kufanya, lakini hawaoni kwa sababu inategemea. Unajua sasa hivi jambo limewagawa watu. Ni watu wanadhani ukisema TFF wafanye hivi kama wewe ni adui wa Simba. Ndio maana baada ya kutokea kasoro, baada ya kurekebisha kasoro, tunataka tuonyeshane ni bora katika kasoro. Huyu mbona kafanya hiki? Yaani kwa hiyo wewe ukiwa na shida tusitatue shida yako kwa sababu tuko nyuma ushai kufanya hivi. Unaona tunavyoharibu jamii. Tutatue tatizo lililopo. Mgogoro wa Young Africans na TFF sasa hivi ni kitu ambacho kitakuwa kikatuliwe. Yanga wanalalamikia TFF dhana moja tu kwamba ni wana upendeleo.
Basi.
Upendeleo upi? Wakidhani hawasikilizwi. Kwa nini hawasikilizwi? Ni kupitia madai yao waliopeleka. Lakini sio kwamba madai yote waliopeleka lazima yawe halali. Sasa hicho ndio eneo ambalo linatakiwa lisemwe, wa baba kumsikiliza mtoto wake sio kwamba unampotezea hadhi ya ubaba. Ni kusikiliza madai ya mtoto na ukayajibu kwa utashi ambao unaona wewe unafaa, kwa sababu bado mwenye kuamua nini tutakuwa tufanye ni TFF.
TFF.
Twende tunakokwenda. Mamlaka ya mpira ndio ina majibu. Mamlaka ya mpira ikisaidiwa majibu haya itajikosea heshima na kuona ni chombo ambacho kumbe kinaweza kutatua matatizo ya Watanzania.
Ikisaidiwa.
Ikisaidiwa TFF kutatua mgogoro huu kama ambavyo tumeanza kusikia busara. Ukisikia busara tu ni watu waliishiwa maarifa. Yaani ukiona watu wanataja busara wameishiwa maarifa.
Maisha maarifa.
Sasa ni kweli sisi kanuni zetu zimeishiwa maarifa? Kwa nini tunaenda kwenye busara? Kwa sababu kawaida yetu sisi tunapenda kusaidiana na kupendeleana. Na sasa hivi likitokea tatizo hapo, siseme wewe, yaani mtu anakuambia sijala leo, unaambia mbona jana nilikupa chakula? Ana njaa leo.
Mpe chakula ale leo.
Ale leo. Sasa hii ni namna ambayo tunajaribu kufanya na inatuletea changamoto. Nadhani binafsi ni shauri
Ushauri kwa bodi ya ligi au TFF?
TFF, Young Africans na bodi ya ligi, tatizo linajulikana.
Hivi Simba hahusiki hapa?
Simba husika, anahusikana nini sasa? Simba sio sehemu yake. TFF, bodi ya ligi, Young Africans waache kuchokozana.
Wanaendelea kuchokozana. Tatizo linajulikana, nyie mnaendelea kuchokozana. TFF wasisikilize wapambe. Young Africans madai yao yanajulikana, pressure isiongezeke. Ujumbe bodi ya ligi umefika. Kutokuwa na imani na mtu haina maana hawezi baadaye kukuaminisha anakuamini. TFF watoe kauli ya kitaasisi kuliko kuendelea kutoa kauli za tabia zetu za vijembe.
Kwa hili linaloendelea.
Hii itatukwamisha. Sasa hivi imekuwa kama wake wenza, Young Africans, TFF na bodi ya ligi kama mke wenza, kila mtu ana vitimbi. Ukimwambia hiki anakuambia nilifanya kile. Hizi tabia wasiwe kama wake wenza. TFF, bodi ya ligi, Young Africans wasiwe kama wake wenza kwenye hili, kwa sababu kutaja vitimbi, kushabikia matatizo na wadau wengine wasiufanye mgogoro kama wa wake wenza.
Wakiwenza. Kwenye hili.
Huu mgogoro unatakiwa utatuliwe kwa kusikilizana na kukubaliana, kutokubaliana. Kama kuna mahala mtu hayuko sahihi ataambiwa kulingana na, kama hamkai kwenye meza moja kila mtu akaongea anavyokujua yeye, maana yake hamwezi kusikilizana. Sasa ndio eneo ambalo nalitazama, mamlaka hizi zilitazama hilo eneo.
Tu shift Mkaraboko, wiki inayokuja Simba Sport Club watakuwa na kibarua kizito dhidi ya Al Masry kule Misri, na Simba Sport Club anacheza mchezo wa kirafiki, atacheza na KMC. KMC ni kipimo tosha kwa Simba Sport Club kwenda kwa Al Masry.
Kwa mpango wa mechi, kila mechi ina vipimo vyake. Sio kila mechi kocha anapima intensity. Kuna mechi kocha anaweza kapima fiziki, kuna mechi kocha anaweza kapima techniques, kuna mechi kocha anaweza kapima tactics, bila kujalisha anacheza na nani, vile vitu vyake akaviona. Lakini kuna mechi kocha anapima intensity. Sasa unaweza ukakuta wanacheza na KMC kwa kupima baadhi ya tactics zao kuelekea mechi kwa KMC, bila kujalisha KMC kwa tabaka gani.
Kwa KMC ya.
Sasa mechi yoyote ya majaribio inategemea unataka nini kukiona coach. Kwa hiyo ni zaidi kwamba mbona anacheza timu ndogo? Kocha anaweza kaa anataka kuangalia kuna kitu ambacho amekitrain anataka kukiona kwa wachezaji wake. Lakini kwamba mbona anataka mechi, hapana, mimi nadhani kwa hivyo. Lakini Simba na Al Masry, Simba wasicheze kama mtego wakisubiri kuteguka.
Wasicheze?
Kama mtego wakisubiri kuteguka wataathirika kwenye mchezo, kwa sababu hatua kama hii Simba hawajawahi kuwa hodari, kwa maana kuruka kuvuka robo finali, ila wanafika robo finali. Tafsiri yake Simba wanacheza vizuri hatua ya makundi, ila wakifika robo finali wanapitia wakati mgumu. Mechi hii wasicheze kama mtego wakasubiri kuteguka. Uende kule Misri kwa kudhani kwamba utacheza mechi hiyo na Misri kule uje kushinda nyumbani, mambo mengi huwa yanaharibika.
Mambo mengi hapo.
Namna ya kuanza michezo hii safari kwa Simba imeanza vibaya, kwa sababu mechi ya kwanza unaanza away.
Awe.
Kama utaenda na hesabu si nikasare away nije kuharibikiwa kwa Young Africans kaondoka hivyo hivyo, kutega kama mtego alafu kuamini kwamba utakuja kuteguka. Bahati mbaya ukifeli kuteguka umeumia. Ni nataraji kuona Simba wanabadilika kuliko misimu yote kucheza dhidi ya Al Masry.
Na mabadiliko unayaona?
Al Masry na Simba wanafanana, wote wanaishiaga robo finali, lakini mazingira wanayokutana ni magumu. Kuna mtu anacheza kwao, kuna mtu anacheza ugeni, lakini ligi tunafahamu ziko tofauti. Sisi ligi ya sita, wale ligi ya kwanza Afrika.
Ligi ya kwanza kwa ubora.
Kwa sababu ukiangalia namba ya ligi tu kuna kitu ambacho amerudisha miguu nyuma. Lakini discipline ya kucheza game ya football mara nyingi ni tactical discipline, nidhamu ya kucheza kimbinu kwa heshima. Faruman Davis kadhihirisha kwa kiasi fulani. Lakini hatua hii ndio Simba ambao wanataabika. Kwa hiyo Faruman Davis ndio akatupe jibu la kwa nini Simba yeye yuko tofauti sasa. Kufika Simba hapa sio tatizo. Kutoka 16 bora wakiingia robo, Simba ndio ujanja unakuwa hakuna.
Ndio tutakili kuwa kocha bora.
Sasa safari hii hatusemei rekodi, tunategemea recent performance ya kwao. Siwatilii shaka, ila watanipa mashaka kama watacheza kama tulivyowazoea. Hii ni mechi ambayo inabidi wabadilike, wasicheze kama mtego wakasubiri kuteguka. Itawapa wakati mgumu, kwa sababu football game kwenye mechi ya tu kama hizi kila mtu ana discipline na hizi game.
Yeah.
Mechi away ni mechi ngumu sana kwao. Mechi ya nyumbani ni mechi ngumu mno pia kwao. Mechi ya away ukishinda yule atakuja kulipua hapa Dar es Salaam. Mechi ya away ukifungwa tegemea hapa napo utapata mechi ngumu. Fasili yake ni kwamba namna ya kucheza hizi game Simba inabidi tuwaone tofauti kuliko tulivyowazoea. Na nadhani wakiwa tofauti watatupa Watanzania tunachokihitaji, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo wanao na uwezo wa kushindwa kufanya hivyo pia wanao. Wakitaka kufanya hivyo maana yake wabadilike kucheza kama walivyocheza msimu uliopita.
Ukiwakompea wenyewe na Al Masry kwa ubora wa kikosi.
Ubora wa kikosi wa timu ya mpira wa miguu sio watu tu. Wakati mwingine ni nidhamu ya timu kucheza. Kwa sababu wanasema mentally beats quality. Wakati mwingine unaweza kuwa na timu bora sana ikafungwa na timu ya kawaida kwa sababu ya mentally yao kwenye kupambana, lakini pia na tactics. Kwa mfano Wewe unafahamu tumeona mechi jana Croatia dhidi ya Ufaransa. Ufaransa wanataabika kucheza dhidi ya Croatia. Lakini ukiangalia ubora wa wachezaji wa Ufaransa, form zao kwenye vilabu vyao na wale wa Croatia, unachogundua kwamba wakati mwingine sio quality peke yake, ni pamoja na tactics, discipline, tactical discipline, nidhamu ya timu kucheza ndio inaweza kupa matokeo mazuri, lakini wachezaji wanawajibikaje? Hilo ndio eneo zuri, na tumeona Simba Sports Club safari hii wengi walisema Simba inajengwa. Mimi nasema Simba sio inajengwa, Simba imeimarishwa kwa sababu kwenye timu yao wapo wachezaji wa zamani wasiopungua 6 wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini tumeona katika mfumo wa msimu huu wamecheza tofauti sana kuisaidia timu kuwa na ubora ambao tumeuona. Sasa kwa wakati huu nataraji kutoka kwao kwamba nidhamu ya kucheza mechi kwa utofauti ndio inaweza kuwapa matokeo zaidi kuliko tunachokiona.
Nidhamu
Ya kucheza mechi hizi kwa utofauti ndio inaweza kuwapa matokeo zaidi kuliko ambavyo tumewazoea
Hivi kuna utofauti wa Simba Sport Club ambayo inaingia robo finali mara tano mfululizo na hii ya sasa hivi ya Mwalimu Fadlu, kuna utofauti unauona wa uchezaji, eneo la uchezaji kwa ujumla?
kwenye eneo. Utofauti wa uchezaji ni falsafa za makochi. Farman Davis ni coach ambaye anacheza position attack. Penda timu yake icheze kwa nafasi kwenye maeneo wakiwa wanacheza jirani jirani. Tulimuona Benchika anacheza fast attack. Kadhalika Robertinho alikuwa anacheza fast attack. Kwa maana coach ambaye anatoka eneo dogo kwenda eneo kubwa kwa pasi chache na kuondoka kwenye sana. Anataka wachezaji wanaokimbia sana. Kwa mifumo ya kucheza iko tofauti. Kwa tofauti ya sasa Simba ni falsafa na mtindo wa kucheza. Lakini pia kocha waliokuwa naye na umini mwingine. Lakini pia kuna wachezaji ambao hawakuwepo msimu ule, ndio tofauti upo. Upo tofauti.
Asilimia zako kwa Simba Sport Club kwenda nusu finali, asilimia zako Mkarabako?
Kuvuka nusu finali, robo finali. Nawapa 40 kwa 60.
40?
Kwa 60. Al Masry nawapa 60, Simba 40.
Kwa nini?
Kwa sababu ya mazingira ya ushindani kwa timu zote mbili na nafasi hii wote wageni hao wanaishaga hapa. Kwa hiyo yeyote, kwa nini nampa Al Masry? Nitasema mazingira ya Al Masry, ushindani wa ligi wanayocheza na namna ambavyo wenzetu wanaweza kutumia viwanja vya nyumbani kwa ubora sana. Simba ni washindani sana, lakini wakitanguliwa kule mechi ya Dar es Salaam itabidi iwe mechi ngumu sana. Na wakianza kule ushindi hivyo kwa natoa asilimia 50 kwa 60 vile ninavyotazama.
Okay, shukrani sana.
Sasa.